Bam bam, mtazamaji wa ODTV, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni Ijumaa nyingine mwanana ambapo tunaangazia jumla ya mechi 10. Siku ya Jumamosi tuangazie mechi 6 na siku ya Jumapili tuangazie mechi 5. Na kama kawa ndani ya kipindi huwa siko peke yangu, niko na wajuzi, wadadisi, madaktari, waganga wa kandanda, waganga wa kuwekeza. Anaitwa Jushman, msemaji wa Arsenal.
Yes. Yes.
Mambo vipi Jushman?
Mambo fit.
Ligi inarejea.
Ligi inarejea.
Wana Arsenal hawakupenda ligi irejee baada ile sare. Hapo vipi?
Referee.
Referee.
Tulipokonywa referee.
Tuachane jamani, tuachaneni na referee.
Tulipiga bao clean.
Referee's confusion is final.
Sawa.
Mutiso, mambo vipi? Wachana na mambo ya referee, mambo vipi?
Lazima niongelee referee.
Wachana na referee.
Mambo fiti, mambo shwari, mambo shwari.
Huyu wachana naye bwana. Uko sawa?
Niko fiti kabisa.
Hiyo draw ya weekendi.
Hiyo draw weekend ilikuwa fiti, hatukupoteza point lolote kama Manchester United, kwa hivyo we are on the right track.
On the right track, wanasema wana Arsenal licha ya kwamba alipoteza alama 2. Tuangazie mechi hizo 6 siku ya kesho ya Jumamosi. Bournemouth anapiga dhidi ya Nottingham Forest. Jushman, huyu Nottingham Forest ametokea wapi jamani?
Aish. Sijui ni mkufunzi, sijui ni wale players wameni surprise. Lakini wanaenda ugenini. Bournemouth pia si ni moto wa kuotea mbali. Ukiangalia mechi zao mara nyingi huwa wanatoka goal goal ama draw. Mechi ambayo ubashiri wangu bado sare. Kluivert atakuwa kwa score sheet.
Anasema sare.
Sare ya mabao.
Ya mabao.
Mwenzangu Mutiso, siri ya Nottingham Forest imekuwa nini na mechi hii dhidi ya Bournemouth, mtizamo wako?
Misimu mbili zilipita, hii Nottingham Forest ilikuwa na wachezaji wote wapya na wote wamenunuliwa na pesa mingi, na kila mtu alikuwa akisema hawa watasumbua, but walikuwa na yumba yumba mpaka walikuwa wanapigania relegation. Lakini sasa wameshikana, wamepata kocha mzuri Nuno Espirito Santo mwenye anajua dynamics nzuri sana za hii ligi, na ndio maana ako hapo. Hawako hapo kubahatisha, wako hapo by merit. Wale wachezaji washashikana. Sasa imekuwa ni 3 years wakitengeneza team, na hiyo team ndio imekuja imeshikana na wataqualify Europe msimu huu.
Anasema kocha ndiye anaisaidia kikosi cha timu ya Nottingham Forest. Tuangazie mechi nyingine siku ya Jumamosi, Brighton dhidi ya Everton. Mutiso, Everton msimu unaenda ama inakuwaje?
Hapana, coach mpya ameingia, David Moyes amepata ushindi wake wa kwanza dhidi ya Tottenham, walipiga 3-2, 3 goals to 2, na ukiangalia before hapo Everton wako wanapata mabao na wakishinda ilikuwa ni bao moja, bao mbili ikienda sana.
David Moyes. Tottenham Spurs.
Sasa hivi wamepata coach mwenye anacheza free football, free flowing football kama vile alikuwa pale West Ham. So hii ni mechi nitapatia Brighton tena juu Brighton away from home wamekuwa wakicheza vizuri sana.
Jushman, ushindi wa kocha wa Everton David Moyes dhidi ya Tottenham. Unadhani Moyes amekuja na ufunguo na mechi hii dhidi ya Bournemouth tutarajie nini?
Ndio. Wale wachezaji wamepata nguvu mpya. Unajua kuna ile pep talk ndani ya changing room. Huyu kocha David Moyes ana uzoefu na anajua EPL vizuri sana. Ni mechi ambayo wamepata ushindi wao ya kwanza dhidi ya Tottenham. Wanaenda ugenini. Sio ni wakipoteza. Ni mechi ambayo itatoka goal goal, sare.
Anasema goal goal ama iwe ni sare. Mechi nyingine ambayo tuangazie, Liverpool anapiga dhidi ya Ipswich. Hizi ndio mechi Liverpool inafaa kama unapata ushindi, ni mshindi mnono. Jushman, narejea kwako kabla naona mwana Arsenal kule mate ina mdondoko.
Ipswich wana jeraha, walipigwa magoli 6 na Man City. Liverpool wametoka kucheza Europe, watakuwa wamechoka. Mechi ambayo ubashiri wangu kuwa Liverpool itapoteza alama 2, itatoka sare.
Mutiso?
Hii mechi itaekea over 2.5, Liverpool watashinda.
Liverpool ushindi, anasema Mutiso. Tusonge mbele, Southampton anapiga dhidi ya Newcastle. Huyu Southampton ni kama shaenda ama inakuwaje? Mutiso, hii imeenda.
Hii imeenda. Wale wako na point 6 peke yake, na ukiangalia ile game yao na Manchester ndio ilikuwa irudishe roho zao na roho za mashabiki, kwa sababu walishikilia Manchester hadi later stages of the game huko wa 80th past 8, hadi dakika 90 wakiwa 1-0 up, but Manchester United waka turn the tables katika muda wa injury time, na wakaweza kushinda.
Dakika ya 90. Dakika ya 90. Katika muda wa ziada. Ziada.
Juzi pia, jana pia wamepigwa mabao 3-2, walikuwa
Ilikuwa mechi walikuwa wanaenda kushinda babu kubwa.
wanaenda kushinda hiyo game, but wakapigwa 3 goals to 2 dhidi ya Nottingham Forest. Kwa hivyo hii mechi sidhani watashinda, kwa hivyo nitaekea Newcastle kichwa.
Mechi nyingine ambayo tunaangazia, Arsenal yuko ugenini dhidi ya Wolves. Hapa Kazi ipo. Jushman, Wolves anamshika Arsenal, inakuwaje?
Kazi ipo. Kazi ipo jinsi unavyosema. Wale wachezaji wa Wolves huwa wanatutatiza sana, manake huwa wanacheza mpira wa kasi, counter attack. Arsenali tunapenda possession. Iwapo tutapata goli la mapema, then tutawazidi nguvu. Machi hii tunaenda ugenini. Arsenal itapata win but itakuwa slim win 1-0.
Jushman anasema Arsenal atapata ushindi lakini atatokwa na jasho. Unakubaliana naye?
Ni ukweli kwa sababu Arsenal itakuwa imetoka kucheza Champions League, kwa hivyo watakuwa wachezaji wamelegeza legeza kiasi, lakini hiyo mechi ya Champions League imechezwa nyumbani. Kwa hivyo hii mechi ndio tumeenda ugenini, lakini Wolves walikuwa na ile new manager bounce, lakini sasa wameanza kuyumba yumba. Na pia on Monday tuliona walicheza dhidi ya Chelsea, kwa hivyo hii ni mechi Arsenal itashinda.
Arsenal itapata ushindi katika mechi hiyo anavyosema Mutiso. Mechi ya mwisho ambayo tunaangazia siku ya Jumamosi, Man City anapiga dhidi ya Chelsea. Jushman, mwenzako wa London atatamba ama inakuwaje?
Mechi ngumu sana. Kumbuka timu zote zina ubabe kivyao. Kuna Kevin De Bruyne pande ile na kuna Cole Palmer pande hii. Palmer alikuwa mchezaji wa City ambapo wanajuana vizuri.
Man City.
Mechi ambayo ubashiri wangu kuwa utakuwa goal goal, bado utakuwa draw.
Mechi kati ya Cole Palmer
Na Kevin De Bruyne.
anapocheza dhidi ya Man City, tutarajie nini? Kevin De Bruyne atatamba ama bado atakuwa na suasua?
Sidhani atatamba kuliko Cole Palmer. Cole Palmer nadhani atakuwa pale na point to prove dhidi ya Man City. Kumbuka msimu uliopita walipiga draw ya bao 4. Kwa hivyo hii mechi pia naona itakuwa na mabao mingi. Kwa hivyo nitawekea goal goal and over 2.5.
Goal goal over 2.5 anasema Mutiso. Hatimaye siku ya Jumapili tunataka tuangazie mechi nne, Crystal Palace dhidi ya Brentford. Jushman.
Crystal Palace ako nyumbani. Mara nyingi akicheza nyumbani huwa anatamba sana. Lakini Brentford pia si ya kusukuma, ni timu ngumu hata wakicheza ugenini. Kuna yule Mbeumo ule wa Cameroon na bado kuna yule mchezaji wa DRC Wissa, wanajuana sana.
Yoane Wissa.
Mechi ambayo itakuwa goal goal, itatoka sare.
Mutiso?
Hii mechi ni ngumu sana kwa Brentford, na msimu huu tumeona vizuri sana Brentford wako sawa wakiwa nyumbani, lakini away from home hawajakuwa vizuri sana. Na ukiangalia hii timu ya Crystal Palace dhidi wako under Oliver Glasner, wamekuwa wakicheza vizuri sana, wamekuwa wakipick up points. Walicheza game ya away na wakashinda 2 goals to nil. Juzi uliona Mateta alipiga mabao mawili. Kwa hivyo hii ni mechi Crystal Palace itashinda. Wekea Miss Crystal Palace kichwa kwa wawekezaji huko nje.
Nasalia na wewe Mutiso. Tottenham yuko nyumbani dhidi ya Leicester City. Hii Tottenham shida iko wapi? Manake vile ninavyomuona mwanzo hayuko kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuchukua ligi, hasalii kuwa kwenye Champions League, simuoni kwenye Europa, inakuwaje?
Tottenham hawana shida ya wachezaji, shida ni coach. Na hii ndio ile shida bado iko na Manchester United, kwa sababu iko na makocha wawili wa vichwa ngumu. Hao wanataka tu kucheza formation moja kila mechi. Ruben Amorim anacheza 3-4-3 kila mechi, itakuwa ni ngumu sana hapo England. Ukiangalia Ange Postecoglou pia anacheza na high line every other game, itakuwa ni ngumu sana kwake. But hii ni mechi pia Leicester City wanayumba yumba pia, hawako sawa, na ninaona pia watarelegatiwa msimu huu chini ya ukufunzi wa Van Nistelrooy. Kwa hivyo kichwa Tottenham hii mechi.
Jushman?
Ndaenda na safe bet. Itakuwa mechi ya magoli mengi manake timu zote ziko na open play. Tottenham wana majeraha mingi sana. Ukiangalia hata Solanke, striker wao mgeni ambaye amekuwa anawaokoa, ameumia. Mechi ambayo itakuwa zaidi ya 2.5 goals.
Solanke ameumia, tutarajie tu itakuwaje baada ya dakika 90 katika mechi hiyo. Hatimaye mechi ya mwisho, Fulham yuko nyumbani dhidi ya Manchester United. Manchester season imekwisha ama bado ana matumaini? Jushman.
Kule London wanaenda kupigwa 2-1 for Fulham.
Finya, finya.
Naona vile anavyocheka Mutiso. Mutiso, hapo vipi?
Itakuwa ni mechi ngumu sana. Man U wako poa. Ukiangalia msimu huu Manchester United zile points wameshinda ama zile mechi wameshinda ni dhidi ya opposition wenye wako chini ya number 10, second part of the table. Zile timu wameshinda ziko top 10 ni only Man City, na hapo ni derby, huwezi jua vile kutaenda, na pia Man City walikuwa na yumba yumba. Na hiyo mechi nyingine ni against dhidi ya Brentford, na nimekuambia Brentford away from home hawako sawa. Kwa hivyo hiyo mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Manchester United, na mimi naona kutakuwa na draw lakini ya mabao.
Haya, Wanasema wadadisi, wanasema waganga wa uwekezaji Jushman pamoja na Mutiso. Nazidi kukumbusha kwamba OdiBets ndio mtandao ambao unakupatia odds za juu zaidi, mtandao ambao kwa sasa unatamba na kutaratamba kote nchini Kenya. Na kwa sasa OdiBets inakupatia promotion babu kubwa, promotion ya Omoka na EPL. Utajipatia zawadi kocho kocho unapowekeza shilingi 99 na zaidi katika mechi yoyote ya English Premier League. Na kando na hayo unaweza kujishindia zawadi kocho kocho, simu, nduthi na kila aina ya zawadi, na hatimaye watu wawili kila moja atajishindia milioni 1. Na the grand prize ya Omoka na EPL msimu huu ni gari jipya la Toyota Noah. Zidi kusikiza, zidi kutizama, manake OdiBets tunakujali wewe.